Tumalizie kurasa kwa hili. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Kigogo Kati jijini Dar es Salaam ameeleza mipango iliyopo ya kukabiliana na vitendo vya uhalifu mara baada ya wao kuchaguliwa hivi karibuni kushika nafasi hiyo. Amesema licha ya kuwepo kwa matukio madogo madogo ya uhalifu katika mtaa wake, lakini wamejipanga kwa kushirikiana na jeshi la polisi na vijana wa ulinzi shirikishi kukabiliana na vitendo hivyo.
Sasa hivi mkakati uliokuwepo ni kupita nyumba, watoto wanaoingia kufanya uharibifu, nadhani kuna baadhi wamekamatwa, baadhi wameondoka na nahisi wataacha kabisa.
Labda unaposema wataacha sasa, nyie kama wajumbe wa mtaa au wewe kama mjumbe wa mtaa, unafikiri kitu gani kikubwa kifanyike zaidi katika kudhibiti hiyo hali?
Kudhibiti kabisa ni hali kwamba wananchi wajitolee wenyewe, kwamba wasije wakawa wanamfichia mtoto wa fulani anafanya kitendo fulani, wamfichie ili asikamatwe. Na hiyo kila siku hata tukikaa kwenye vikao inaongelewa, kwa hiyo wanajitoa kwa moyo wananchi.